Rafiki yangu sio zile, au sio bwana? Tunamshukuru Mungu tumefika salama maeneo ya hapa. Na tupo hapa kwa ajili ya kusapoti jitihada zote zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kama unavyojua wasanii ambao tumekuja huku Wasingeli ni ambao watu ambao tunapendwa sana na serikali yetu, au sio? Tunashirikishwa sana kwenye kila jambo linalotokea na serikali. Kwa hiyo kupata wasaa kama huu kuja Zanzibar, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, na imekuwa ni muda mrefu kidogo hapo. Unajua sasa hivi sio mtu wa kutembea tembea sana, nimekuwa mtu wa kufanya fanya sana show, kazi nini nyingi. Kwa hiyo kuja Zanzibar paka nimekuja kwenye kazi. Napendaga sana kuja kutembea, lakini kipindi hiki imekuwa muda mrefu sana. Umeona? Kwa hiyo naamini wakazi wa Zanzibar na watu wa Paje huko Kizimkazi siku ya leo hii watafurahi, kwa sababu kuna mechi kubwa sana kati ya mashabiki wa Simba na Yanga. Umeona bwana? Kwa hiyo na sisi kama watu wa kutoa burudani, watu wa kushirikiana na mashabiki zetu, tunaenda kutoa burudani na kushirikiana na watu na kutoa hamasa kwa watu tunavyotengeneza.
Kati ya mashabiki wa Simba na Yanga leo Mwambageu tunakuona wapi?
Kwa sababu tunaenda kumsupport mama, na nimemsikia hapa Dulla Makabila akampigia mpaka simu mpaka Ally Kamwe. Anataka kumuona, anajua kucheza mpira au hachezi. Kwa hiyo mimi nitarudi Simba, yeye ataenda Yanga.
Kwa hiyo unazima Simba leo. Ahmed Ally kocha.
Nitazima Simba ili nione Dulla, na nataka tucheze ili nimuone anajua kweli kucheza mpira. Kwa sababu sijawahi kuona hata siku moja kwenye mazingira kama hayo ya kucheza cheza mpira. Umeona bwana. Alafu Dulla tunajua tunamuonaga anaogopaga kuvaaga pensi kwa sababu sijajua, unajua zile.
Ana shida gani? Una shida, ana shida ya kuvaa
Hawahusiani.
Sasa siku hiyo tukimwona kavaa pensi ya
pensi eh?
Pensi haihusiani na mpira.
mpira,
Nisikilizeni basi kwanza. Pensi haihusiani. Pensi maisha yangu binafsi kabisa.
tampa track ndefu.
Sawa bwana.
Unakuwa unacheza na track. Sawa. Namba ngapi?
Yaani nasemaje?
Hajui mpira bwana huyu bwana. Mbona mnajichosha nyinyi?
Sio sijui mpira. Mwenyewe anajua mimi maisha yangu kila siku.
Sio basi hatujui mpira, tukubaliane hivyo.
Si kila siku mnaniona kwenye ndondo kapo.
Sisi tu.
Sasa kwenye ndondo kapo mimi naenda kuangalia tu. Mimi mwenyewe kule kuna wanangu na mimi mwenyewe mtu wa mpira.
Kwa ndo kucheza.
Sasa kwa kumuonea Yesu atakuja kufunga. Mimi nitacheza beki full back namba 3. Alafu Dulla aje. Yaani mimi nitalia na yeye tu. Umeona? Yaani mimi nitalia na yeye, lakini nina uwezo wa kuonyesha kipaji changu kwa watu wengine ambavyo kama nitafanikiwa kupewa hiyo nafasi, naweza nikaonyesha kipaji changu
Leo kivumbi.
Sholo nisikilize.
kwa nafasi nyingine. Lakini mimi nakwambia Dulla mpira hawezi, na kama wewe umechagua huko tunaenda kumsupport mama, wewe umechagua Yanga, mimi nasema mimi na support Simba. Kwa hiyo sasa twende tukaonyeshane.
Wewe ili mradi tu unipinge yani. Wewe yani mradi tu tupingane.
Na mkaba wa kimpira sio kumkaba roba.
Kimpira hivyo.
Upande wa burudani utegemea nini ambao wako hapa Zanzibar kwa burudani kutokana na upo hapa?
Kwanza tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu anajua kazi zangu. Umeona, sio mtu wa kuongea ongeaga sana kwenye kuhusu swala la show. Kilichokuwepo tu hapa sasa hivi kungopata kama kungekuwa na sabufa hapa.
Ungeamsha po.
Yaani jitongeweka tu bwana, weka sabufa hapa mwamba tuburudishe hapa hii sehemu nzima. Tungepateka hapa dakika 2 tu. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wa huko wajiandae, tumejipanga vizuri. Na kama unavyojua ukishapewa nafasi lazima uonyeshe nafasi kwa watu. Umeona? Kwa hiyo mimi tayari nina nafasi. Kwa hiyo sasa hivi kazi yangu ni kuwaonyesha watu kitu changu kilichokopo ndani. Kwa hiyo watu wa Zanzibar na watu wa Kizimkazi Paje kwa pamoja wasogee hapo. Kama walikuwa wamemiss burudani za Sholo Mwamba au sio wamemiss burudani za Dulla Makabila, basi wasogee hapo. Tupo kwa nguvu moja, kwa niaba ya Samia Suluhu Hassan, kwa maana tunaunganisha nguvu yetu kwa pamoja, tunakwenda kuona. Kama umeona siku mbili hizi Dulla anaposti show zetu ambazo zilikuwa tunafanya Kigoma, wote tukiwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo na watu wa Zanzibar watarajie tunaweza tukapanda stage moja tukaichangia stage.
Ila kwenye mpira siko pamoja na wewe ndugu yangu.
Huko kwenye mpira kama nilivyokuambia, na mimi sikutaki huko, njoo.
Sawa Mwambageu, wewe umekwenda huku kwa Simba, lakini wewe unavyoona yani unakuwa kupiga kama ngapi eh?
Jamani, narudia tena, nisikilizeni. Sholo mpira hajui. Ila Sholo zikichezaga zile mechi kweli sikatai, kila siku anaenda mpirani. Ila kule washikaji zake ndo wanacheza.
Na chama lake huwa ni Yanga.
Kwa hiyo anachokifanya dada kelele zile. Hapo iko vizuri. Lakini kuna mpira hata kupiga dadana hapo mimi nampa hela. Kupiga dadana 10 tu.
Lete mpira.
Unajua mpira hamna ndio maana.
Lete mpira sasa hapa, kwa nini tusikose mpira? Jamani, tukutane Kizimkazi, tukutane hapo uwanjani. Dulla anataka nimhakikishie.
Siwezi kukaa bwana wewe nikashinda kupita.
Kwa hiyo kama wewe na wewe mwingine unataka nikuhakikishie nafanyaje kwenye boli, sogea uwanjani.
Sasa mwenzio Skudu Makudubela, wewe naye kwa haraka haraka pale.
Rasta zangu hizi mkandaji kabisa, kibu huyo hapa.
Kibu Dennis. Haya. Poa Sholo. Lakini wewe pensi unavaa safi tu, tumeona ni uhalisia upo hapo.
Saluti. Mwanangu.
Acha bwana.
Hebu pandisha hivi hata kidogo. Tuone mguu, tuone mguu baba.
Upo sawa kabisa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.